Sawa. Cartel TV Maringo, kwa kina Musa Otieno, former captain Harambee Stars, ex Kenyan International. Tuko hapa tuna appeal to Kenyans wa support hii initiative, apewe head of state commendation. Sisi kama Cartel TV we are pushing for that, na Musa has really served the national team and he deserves to be recognized.
Jamaa vile nimesikia CEO Cartel TV amesema hapo huyu ndio senior Cartel. Mimi pia na support kitu because Otero ndio tunamjua mtaa tu, ni mtu tukiwa vijana wadogo. Yeye ndiye alikuwa star. Hata think ndo maana sijui maana ndio hiyo jina Otero ilikam, but he's a guy who has done so much for the country. Hata mnaona mkicheki hapa 105. Hizo ni caps. Musa ndiye I think amekuwa the longest serving Kenyan footballer na amefanya na aliacha ball some few years back, but bado is giving back to the society through kule inaita kick of hope at least ana yes, ananacha young kids and then so jamaa anasema it's high time jamaa we recommend one of our own at least because yeye amefanya kitu kinaonekana, he served the country well na he still serving the community, so mimi na support hiyo initiative.
Kick off to hope. Tuna appeal to Kenyans wherever you are, tuko na forms tuna sign na tutakuwa na very big function on Sunday at Uhuru Sports Complex pale Uhuru, Embakasi West constituency, Uhuru Kariobangi Ward, na we are appealing to you to turn out in large numbers to support our brother. Na tuko katika residence yao hapa Maringo. Hapa ndio Otero amezaliwa, amelelewa hapa na amesomea hapa Dr. Kraft. Na hapo tulikuwa na Gela Roberts na Posta. Hata jina yake Otero tulikuwa tunaenda kucheza kwa mangazi hapo. Tulikuwa na zile guns za matope, na sasa yeye alikuwa kufanya kwa hizo movie. Sasa ndio tukampatia jina Starring. Ndio kwa sasa ni yeye alikuwa Otero, alikuwa kufangi. Watu wengi wajui jina Otero kutoka wapi. So labda yeye zile ndamuoje ndamwambia vizuri vile tulikuwa tunakimbia kwa hizo ngazi za Costa hapo. Tulikuwa hapo, alikuwa ni majirani, tulikuwa tumesomea hapa Dr. Kraft. Walikuwa pia wanachelewa shule daily nao na Tojo. Na unaona hapa karibu na Dr. Kraft ni 2 minutes. So nafikiri for that we are appealing to our friends, na also without kwenda sana, tuna appreciate our brother Martin Kangara ama Karao kwa this noble initiative wakiwa na Keno Kaka na Sila Munyao. Saa ingine mandugu wakifanya pia kitu mzuri lazima tusingoje ati wakufe ndio tuwasherekee. These are our brothers wameshikilia initiative kae wakishikilia na Cartel TV, at least to highlight mambo ya Musa, at least state im recognize. Thank you. This is Cartel TV. Like, watch and subscribe. TV tuko mashinani, tuko na Ogodia, tuko na Mesh na tuko na Mutuko hapa. Hao ni ma legends wa Maringo na Ishuani hapo nyuma.
Hiyo smile ya Meshi inajenga hiyo.
Mnasemaje hii mambo ya Otero apewe commendation?
Asante sana kwa sababu ya kurecognize Charlie Mufaro, Musa Otieno.
Akue kabisa, asikie hivyo.
Umefanya poa sana Cartel TV Network. Asanteni sana kwa kutembelea Maringo International. Watu subscribe Cartel TV, mambo nolala iko top.
Iko top. Ogodia ongezea kitu hapo.
Sasa asante Musa Nchalie
Rapolo Bunga East Africa.
Asante sana.
tuko na mzaa na Mutuko God, former classmate Dr. Kraft Primary School. Nashukuru.
Nashukuru na kila kitu kiko sawa, na we Kofi Olomide.
Iko sawa. Eshuani unasema nini ya kuongezea?
Mimi niko sawa mimi. Mimi nataka tu Mungu ambariki aingie.
Kofi.
Asanteni sana. In Cartel TV tuko na Kanda na mchezaji hapo. Msemeni majina zenu na mseme kama mna support hii initiative ya ex international wetu wa mtaa Musa Otieno kupewa commendation na rais.
Oh, kwa majina naitwa Felix Lehman, jina ya mtaa naitwa Kanda, na shughuli ya leo ni shughuli poa sana ya Musa Otieno ya kumuona kama legend wetu ex Harambee Star, na pia kwa mashinani ametusaidia katika hizi club zetu ndogo ndogo na katika hizi ma foundation amesaidia Maringo na Jericho sana, so tunamuona kama legend wetu wa Maringo na Kenya mzima.
Asante sana Kanda, huo ni mchezaji pia wetu wa Maringo, amesema ndugu yake mkubwa ana support initiative ya apewe commendation na rais. Wetu malizia.
Sitasema mingi, naitwa Cliff Ochieng.
Yes.
Mi tu ni kijana niko hapa mtaa wa mchezaji wa Young Rovers, na hii shughuli ya Musa ni shughuli positive sana, bado inafikia mayouths huku mashinani na ni shughuli tumefurahia. Shehe amesema hizo zingine zote, sasa sina mingi, lakini tunaisupport.
Asantani Kanda na Cliff, vijana wetu wa mtaani wa Maringo, mahali Musa Otieno amezaliwa, na wanasema wana support ndugu yao apewe commendation na rais. Asanteni. Tuko Maringo, tumekutana na kijana ambaye alicheza mpira na Musa Otieno Otero. Una yapi ya kusema hii mambo ya Head of State commendation ile tunafaa tunampigania apewe?
Mi kitu napigania Achukue hiyo kiti na namwombea Mwenyezi Mungu achukue, tumetoka naye mbali, si ati hapa saa hii, eh?
Yes. Yes.
Akiwa Harambee Star, akienda hata South Africa tulikuwa na yeye akicheza Africa Cup of Nation, tulikuwa tunamsupport pia, na pia anafundisha watu hii ground hapa Dr. Kraft.
Ah, sawa.
Asante.
Huyu ni Jonis ndugu ya Otero, anasema ana support hii mambo kabisa. Una support hii mambo Otero apewe kitu na rais?
Yes.
Ehe. Na unaweza ambia Wakenya nini?
We, sina sauti yangu imeenda kwao wewe. Sauti imeenda kwao.
Sauti imeenda kwao. Usikii vizuri sana. Lakini sasa wewe kama ndugu ya Musa unasikiaje vile alicheza national team miaka karibu 20?
We, sisikii poa tafadhali. We, nitafute kesho.
Tuko na Williams Balando, huyu ni mchezaji beki hatari matata, ndugu ya Musa Otieno, elder brother. Tuko hapa Maringo na Williams, una support hii initiative ya Musa Otieno kuwa apewe commendation na rais?
Ni support.
Yes. Na wewe kama ndugu yake mkubwa, what has been the experience to kuwa na ndugu yako anacheza national team?
Hata ni furaha sana kubwa sana kwangu.
Yes.
Ndio alikuwa mdogo wangu.
Yes.
Pia nilibebea viatu zangu nicheza mpira.
Yes.
Sasa nikimuona pia akiwa juu pia na nashukuru pia Mungu.
Yes. Because hii ni familia ya mpira.
Hii ni familia ya mpira.
Ulikuwa na Otero na Tuju na Tojo, wote ni mandugu zako wawili wanachezea national team na tunawaenzi.
Eric Omondi. Sawa.
Ah, shukran.
Liana na Uncle, okay, mimi nishazoea kumwita Uncle Musa kupata hii award for the good things that amekuwa akifanya kwa hii society, especially Ufaro. Kuna hii organization ya Kick Off, story na ball, bado story pia hizi time kumekuwa na shortage ya food, Musa amekuwa akicheza. And by the way, it's high time apewe hiyo award. Amekawia sana kukuwa recognized kuanzia aanze kucheza ball mpaka saizi amekuwa kochare, hizo vitu zote amekuwa akifanya. Na mimi na ikikuwa kama ni kuvoting ama anything else na nini, lazima nitamng'ang'ania apate, because I'm one of the beneficiaries, nini, me and my family, watoto wa Mwikali wote wamepitia through mikono yake na tumesaidika sana through yeye na pia watu wapo Ufaro.
Asante. Mchezaji fundi ambaye amecheza sana hii mpira, una yapi ya kusema kuhusu hii head of state commendation ya ile tuna propose Musa Otieno apewe?
Hata mimi na support hiyo proposal.
Yes.
Tungependa kulingana na experience yake.
Yes.
Inafaa apewe kwa kweli.
Una support, eh?
Na support.
Asante. Tuko na mchezaji Awala. Unasema una support hii mambo ya Musa ex international Musa Otieno head of state commendation?
Na support.
Yes.
Juu yeye amekuwa coach wangu nikiwa mdogo.
Yes.
Mpaka saa hii nimeacha.
Yes.
Nacheza za wazai.
Yes.
Na support.
Asante.